Hivi Naga, kwani una matatizo gani? Mayunga amekukosea nini? Eh? Maana najua safari yako na kukwenda wapi. Wewe kwa Mayunga kuchukua mchanga wa unyayo. Alafu hayo yote unayataka wewe mwenyewe. Unaendekeza sana mambo ya dunia. Haya yote asingekukuta. Kijana wa watu wanapambana, wewe unamuonea wivu, unataka kumfanyia kitu kibaya wewe na familia yako. Afu mbaya zaidi, juzi amekutokea mzee kwenye ndoto, amekwambia rudisha ule mchanga wa makaburini. Bado anakuwa mbishi. Hayo sio maisha. Badilika kijana. Kwani wewe nani? Mimi ni wewe. Mimi ni wewe.
Unanielewa?
Niambie.
Mwanangu hakunaga. Saizi saa 5 na bado hujaenda kwa Mayunga. Unategemea nini? Au mpaka tukukumbushe?
Hamna mama, mimi ratiba zake nazijua bwana Mayunga. Leo afungui mapema kwa sababu kuna sehemu anaenda kuchukua mzigo. Ila muda si mrefu naondoka sasa hivi naenda.
Basi fanya uende ukalete huo mchanga na uhakikishe anavua kiatu. Atakapokanyaga ndio unachukua ule mchanga.
Basi mama, ondoa shaka kwenye hilo, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi, si unajua?
Basi sawa, ngoja mimi nikuache niende zangu.
Mm.
Maana muda wenyewe unakaribia karibia, nikamsubirie dukani pale pale. Haya basi, wewe kazi njema.
Haya, mafanikio mema.
Baadaye. Haya. Hivi Naga, kwani una matatizo gani? Mayunga amekukosea nini? Eh? Maana najua safari yako na kukwenda wapi. Wewe kwa Mayunga kuchukua mchanga wa unyayo. Alafu hayo yote unayataka wewe mwenyewe. Unaendekeza sana mambo ya dunia. Haya yote asingekukuta. Kijana wa watu wanapambana, wewe unamuonea wivu, unataka kumfanyia kitu kibaya wewe na familia yako. Afu mbaya zaidi, juzi amekutokea mzee kwenye ndoto, amekwambia rudisha ule mchanga wa makaburini. Bado anakuwa mbishi. Hayo sio maisha. Badilika kijana. Kwani wewe nani? Mimi ni wewe. Mimi ni wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usitake kunivuruga. Usitake kunichanganya. Haya ni maisha yangu. Mimi napambania maisha yangu, sijui unaelewa? Ninachokifanya nakijua mimi. Achana mimi. Takuja nitakuzingua. Mimi mwenyewe nshenzi kama unavyonijua. Mimi nshenzi kama unavyojiona. Nakuelekeza kistaarabu tu hivi. Achana mimi. Nakwambia hivi. Achana na mimi.
Kijana wangu, wewe unataka mimi nizungumze na nini? Unataka nizungumze na makalio au niongee na kitu gani unielewe? Nimekwambia hivi, nahitaji mchanga wangu wa kaburi. Nimekufuata kwa wema tu usiku, nimekwambia kabisa ule mchanga uliochukua kwenye kaburi langu na uhitaji, lakini unajifanya kama pungu, si ndio? Sasa basi, Wewe endelea tu kujibaraguza. Kitakachokuja kukukuta, mfanyo nitakaokuja kukufanya we baba wewe, ni mfanyo ambao hujawahi kufanywa katika maisha yako. Haya, hapa kimekuleta nini? Wewe nisikilize kijana wangu, haya mambo ama huu mchezo wewe huwezi. Hii michezo ni ya wakubwa sisi. Sitaki umharibu mwenzako, na pia nahitaji mchanga wangu. Kwa nini unakuwa na tabia za kishenzi shenzi wewe? Unataka kumuumiza mwenzako, amekufanyamo nini wewe? Sasa nisikilize, narudia kwa mara ya mwisho, naomba mchanga wangu wa kaburi, vinginevyo tutaonana wabaya. Haya, kwenda tena, mpe salamu mama yako. Ulimola.
Mala sana.
Sasa Nsokolowane, naomba unisikilize kwa umakini sana. Naomba urudi ndani na ukavae raba, usitembee pekupeku. Pia asije akakushawishi mtu achukue mchanga wa sehemu utakayokanyaga, ni hatari sana kwako. Naomba uwe makini kwenye hili Nsokolowane. Nakupenda, ndio maana nakwambia hivi. Kila binadamu utakayemuona wewe sio mwema kwako. Sio kila atakayekuja kwako anakuja kwa uzuri, rahasha. Wengine wanakuja kwa ubaya. Sasa mimi ninachokueleza, usije ukatembea pekupeku, utakuja kunikumbuka mimi baadaye Nsokolowane.
Sawa. Nakwelelagwa.
Sasa nenda ndani kavae raba, mjukuu wangu, mimi nakupenda. Watu wana shida na unyayo wako.
Ina maana wewe ni babu yangu?
Mayonga, sio lazima kila kitu ukijue. Vitu vingine viache tu vikupite. Wewe nenda ndani kavae raba na uende unapoelekea. Nadhani tumeelewana.
Ina maana huyu ni babu yangu kweli ama?
Mama.
Mwanangu vipi? Mbona mbio mbio?
Mama, matatizo.
Matatizo gani?
Matatizo kabisa, mimi hata sielewi. Unajua nimetoka hapa muda si mrefu unaniambia nikachukue mchanga kwa Mayunga, si ndio?
Ndio.
Nakunja yuko na ya pili tu hapa nimekutana na mtu amefanana kama mimi. Alafu mbaya zaidi ananiambia maneno. Ananiambia kwamba mimi ninachokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini nataka nimtese rafiki yangu? Unaona? Kwa nini nimechukua mchanga wa kaburi? Hivi vyote najiuliza huyu jamaa amejuaje? Na mbaya zaidi amefanana na mimi. Lakini mimi nikamtia mkwala nikakolomeana naye sana. Yule jamaa akaondoka tu kiustaarabu. Lakini tumefanana, unavyoona nimevaa mimi naye amevaa hivyo hivyo. Mimi nikaachana naye mazima nikaondoka. Nimefika kwa Mayunga. Namsubiria Mayunga hajafungua. Nikasema hapa stoki mpaka aje.
Cha ajabu ametokea yule mzee ambaye mimi amenitokea kwenye ndoto usiku. Ananikataza kuhusu mchanga ambao nimechukua wapi kaburini. Mimi nimefikia tu mama, sasa hivi na mambo nayaogopa. Naona kabisa hii hatari. Hii sio kawaida mama. Mtu amfanana na mimi. Afu yule mzee leo amekuja kimiujiza, amekuja tu yaani kama mzimu vile. Afu ameayuka. Wewe mama unachukuliaje? Wewe uogopi kipande hiko?
Nikwambie mwanangu, wewe una mawenge mawenge bado. Hii kazi ndio kwanza jana tumekuonyesha.
Ndio.
Kuifahamu. Unaona? Kwa hiyo sasa una mawenge kichwani. Kapumzike kwanza, ngoja kaka yako aje, tutaendelea tena shughuli.
Mama unataka niambia ni maluweluwe tu, sio vitu vya.
Maluweluwe hayo. Wewe kapumzike kwanza. Mimi najua lazima kichwani huko mawenge. Kwa hiyo kapumzike kwanza.
Lakini mama. Basi sawa mama, mimi nipo ndani, lakini mimi kiukweli hali inaanza kuninyong'onyesha.
Kapumzike mwanangu.
Basi sawa.
Najua uoga tu.
Aya.
Vipi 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 tena? Vipi?
Mama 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 mama. Aya aya aya.
Vipi?
Mayunga mama.
Mayunga?
Ndio Mayunga mama.
Mayunga tena?
Mama, kama kazi yenyewe ni hivi. Kwanza mimi basi sitaki. Sitaki. Narudi zangu Sumbawanga.
Mbona makubwa?
Nakwambia break ya kwanza na Manyele Sumbawanga.
Umemwangalia vizuri?
Mama huyo. Huyo yo.
Haya mambo yakoje sasa mwanangu?
Mimi sielewi.
Haya mambo.
Mama, yatatukuta. Tuachane na haya mambo, yatatukuta mama.
Tuondoke kwanza, tuondoke kwanza.
Tuondoke mama.
Tuondoke.
Ah.
Leo hii hali inatisha. Yaani kila nikizunguka nafikia hapa hapa, kila nikizunguka nafikia hapa hapa. Kuna nini? Na kwa nini sioni njia nyumbani? Eti. Jamani. Mimi naogopa. Mungu naomba unisaidie. Naomba unisaidie kwenye hili. Mimi mchanga wa watu nitarudisha. Kama mambo yenyewe ndio haya, mimi ameshanishinda.